Sasa kuna wengine mnanitazama, Bwana amewateua kwa ajili ya familia zenu, aidha kuinua familia zenu kiuchumi au kiroho, au umepewa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha ambayo utayagundua unaishi. Sasa ukijua yanakuwaje, itakusaidia usikate tamaa. Kuna baadhi yenu hapa mnanitazama, ni wewe peke yako umechomoka kwenye familia yenu kielimu. Yaani ukiwatazama wengine wote, ukirudi nyumbani, yani usipokaa sawa sawa, unaweza kupewa shikamoo na mjomba wako. Maana wewe ndio umetokeza. Hawajawahi kuona kitu kama hicho. Kuna wengine sio kutokeza kiuchumi, lakini unatokeza kiroho. Mtaona leo jinsi ilivyo. Kuna watu wengine tu kwenye familia yenu, Mungu ameamua kwamba ndio sehemu yake ya kupitishia nguvu zake za kiroho hapo. Kwa hiyo ni agano la Mungu linapitishiwa hapo. Sasa kuna maisha ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo ukiyaelewa mapema yatakusaidia sana usipate stress. Ezekiel 22 fungu la 30 nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kuna yote kati yetu ana Biblia ya Good News hapa? Good News Bible. Au Biblia yote ya mkoloni? Hakuna. Chuo kikuu. Hakuna hata moja. Hata Revised Standard Version. Ziko wapi sasa? Ndio mkoloni huyo. Mkoloni wetu ni nani? Ni Mwingereza. Haya, twende. Fungua hiyo Ezekiel 22:30. Kuna lugha fulani natamani uweze kuisikia hapo. Alafu utaniambia kwamba uko kwenye version gani ili tuweze kuiweka sawa sawa. Hiyo version yako ulionayo. 22:30 Ezekiel.
Hii ni King James Version.
Sawa sawa.
And I will sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none.
Kuna gap limetajwa hapo kwamba Mungu anaona kuna gap lipo au kuna uwazi. Sasa Mungu anasema katika huu uwazi ambao nimeuona kuna hatari ya kuharibu, ila natafuta mtu ambaye ataziba hilo gap, ataziba huo mwanya ili nisiharibu nchi. Lakini Mungu anasikitika kwenye Ezekiel 22:30 ya kwamba sikuona. Kwa hiyo kuna baadhi ya familia, kuna baadhi ya koo zinapita kapa bure. Kila Mungu akiangalia sema kuna vitu viko pale vinakaribia kuharibu hii familia. Natamani mtu ainuke mmoja, mmoja tu katika familia, sitaki wengi. Mungu anasema nataka mtu mmoja kwenye huu ukoo, mmoja tu ambaye atakiri kunitambua, ambaye atakiri kuniita mimi, ataingia kwenye maombi. Maombi yake atakayofanya, mimi nitamtumia huyu kama sehemu ya kuokoa ukoo mzima. Huyu mtu wa namna hii ni mbeba agano. Warumi 9:13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Angalia hapo wanazaliwa watoto ambao jana nimeongea habari zao hapa, mkiwa mnasikia vizuri. Wamezaliwa watoto wawili, mmoja ni Yakobo na mwingine ni nani? Esau. Na mnakumbuka kwa mila za kwao hawa mabwana wa Wayahudi ni watu wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, Waisraeli, Waebrania, Waarabu, mtoto wa kwanza ndiye mbeba agano la familia. Ni kawaida kabisa, ndivyo inavyokuwa. Hiyo ni mila ya kwao. Ndio sababu katika habari ya kuacha urithi, Musa alivyokuwa anaelezea watapewa urithi watoto namna hii, watapewa hivi, anasema lakini mzaliwa wa kwanza atapewa double portion, mara mbili. Kwa nini? Yeye ana majukumu mengi ambayo anayabeba. Wengine pia nyinyi ni wazaliwa wa kwanza hapa. Nawapa pole sana. Mzaliwa wa kwanza ana majukumu mengi kweli kweli ya kutosha. Ijapokuwa sio wote waliozaliwa kwanza ni wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kwa namba moja ya changamoto alizonazo ndio wazazi wako wanaanza kujifunza kulea. Yaani kwa hiyo wanajifunzia kwako.
Mzaliwa wa kwanza anaweza akawa namba, lakini sio wa cheo. Kuna cheo pia. Mzaliwa wa kwanza wa cheo anaweza akawa wa kwanza kwa namba, au anaweza akawa wa pili hata wa tatu kwa namba. Anaweza kuwa wa mwisho kwenye familia kwa namba, lakini ni wa kwanza kwa cheo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa acha. Mbona mnafanya hivi? Wangapi anasema mimi sijaelewa, rudia hapo? Wako wengi. Kuna kuzaliwa mzaliwa wa kwanza kwa namba, yani aliyetoka kwanza tumboni mwa mama. Huyo ni mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Alafu anakuja wa pili, anakuja wa tatu. Kama mko saba nyumbani kwenu, sawa, mnaenda kwa namba. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Yani cheo maana yake majukumu. Yeye sio wa kwanza kuzaliwa, lakini majukumu anayoyabeba ni kama mzaliwa wa kwanza. Kuna wenzenu wako hapa, muwaheshimu, msije mkawachokoza chokoza sana. Muwe makini nao sana. Yuko hapa anasoma, yuko mwaka wa pili, lakini bado anamsomesha mdogo wake sekondari. Wako hapa, msiwaone tu watu wamekaa wametulia hapa, wana majukumu mazito sana. Kwa saa nyingine hata na ukilalamika sana, Mungu anakutazama na kukwambia hivi, nikikupa mzigo niliompa fulani utaweza wewe? Kwa wako hapa, mzaliwa wa kwanza wa cheo anapewa majukumu mengi. Na ukitaka ujue, watakuja kukuangalia ukiwa umelazwa Benjamin Mkapa hapa, unaumwa. Wanafunga safari kutoka Simiyu, wanakuja kukuona na watakupa pole, na uko kitandani, na watakuhudumia, utatoka, utarudi nyumbani. Uko pale bado umeambiwa akae kae kidogo, basi watakuja kukuambia sasa tunaona umerudi nyumbani na sisi inabidi sasa turudi kule Simiyu. Unawaambia kabisa asanteni kwa kuja kuniona, safari njema. Wanakuambia nauli. Yaani walikuja kukuona mgonjwa, lakini bado wanakuomba nini? Nauli. Mzaliwa wa kwanza wa cheo utajigundua we mwenyewe pale ambapo unaomba msaada na ndugu zako na huna. Huna kabisa, lakini wanakuomba msaada. Na usipotoa wanakuchukia kana kwamba mnadaiana. Kwa anaposema kwamba kwenye Warumi 9:13 kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Yaani Mungu aliangalia mzigo wa agano langu hauwezi kubebwa na Esau. Jana hapa nimewambieni usiku hapa ya kwamba mgogoro wa Esau alikuwa hajui kutofautisha nachokitaka sasa na nachokitaka lini baadaye. Dengu ikasababisha auze uzalio wa kwanza. Dengu. Yaani kwa urahisi kabisa. Na Yakobo alikuwa mjanja. Nimwambie neno Yakobo maana yake ni mjanja mjanja. Sio mjanja tu, ni mjanja mjanja. Yaani mwenye hila. Ndio maana mimi najenga movie yangu kichwani wakati amepika dengu na amekuja Esau ana njaa, mate yanamtoka na hana chochote, na apiga picha tu kwa sababu kajamani kajanja kajanja, huenda sasa ndio kanafungua fungua kile chungu ili moshi utoke, harufu itoke wewe. Unaona bwana, sema nisaidie, nisaidie mwenzako nakufa. Na unajua ukiwa na njaa harufu ya chakula inazidi kuwa nzuri zaidi, eh? Kwa hiyo anakana mringishia kabisa, sema si ndio hii niite kaka. Mwenzake anasema lakini nitakuitaje kaka, mimi ndio wa kwanza. Niuzie uzalio wako wa kwanza kwa dengu. Na watoto wa namna hii unajua vinasumbuana wenyewe mpaka wazazi hawajui. Ngoja na nyie mtafika umri wa kuwa na familia zenu. Wengine ni watu wazima mna familia zenu. Pale nyumbani kwako una utawala wako, alafu wale jamaa wana utawala wao. Na wana kiongozi wa kwao, na hutakaa ujue. Yaani ukiingia pale wanaishi kulingana na wewe ulivyo. Ukitoa mguu wana madaraka yao. Ndio maana ukitaka ujue nani aliyeharibu kitu pale nyumbani, waite wote, wapige mkwala, alafu waangalie uso. Kama aliyeharibu ndio mbabe wao, hawatamtaja. Utakuta tu vimeangalia chini vyote. Nani aliingia chumbani akachukua ile pesa, vimeangalia chini. Mniambie nitawachapa wote hapa. Wewe angalia tu dogo, yule mdogo kabisa utamkuta. Yaani nataka aangalie aone kwamba huyu muhusika ananiona au hanioni. Kwa yule aliyeangaliwa huyo ndio shughulika naye, ndiye mwenyewe. Wana vyeo vya kwao.
Kwa hiyo zoezi linaendelea, Rebeka hayupo na mzee Isaka hayupo, vijamaa vikapeana mikataba vyenyewe. Alivyosema wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, akamkabidhi. Lakini kiukweli utaratibu ni kwamba Yakobo alitakiwa abebe, asingefanya kwa hila. Angebeba tu, maana yeye ameonekana ana misuli ya kubeba kabisa. Usiwe mshauri nasaha kama huna kifua cha kubeba mambo ya watu. Watu wa social mnaenda kukumbana na kesi kule za ndoa. Umepangwa kijiji na serikali fulani huko, pap, kapangwa hapo kazi, sehemu ya kwanza hii. Unakuta mgogoro, unaambiwa kuna mgogoro wa ndoa, ingia hapo kwenye ofisi ukausuluhisha. Ile kuingia pa ex wako. Ah, unasema hapa nalipiza kisasi, nitawachanganya hapa. Hapana. Mbeba maagano anatakiwa ajue kutunza siri. Wakati mwingine ni rahisi kumtia moyo mtu akiwa na changamoto, lakini mkakutana watu wenye changamoto zinazofanana, mnaongea lugha moja. Na yeye awamu hii anacheka, anasema miaka 100? Hapana. Sikiliza, mpango wa Mungu na mpango wa mwanadamu havipelekani. Haleluya. Kama vile Mungu anasema mawazo yangu yako juu sana na akili zangu ziko juu sana, asema Bwana wa majeshi, hauwezi kuzichunguza. Fungu la 18 kwenye kitabu cha Mwanzo 17 anasema, basi Abrahamu akamwambia Mungu, laiti ungekubali ahadi yako hiyo imhusu Ishmaeli. Kumbuka Ishmaeli ameshazaliwa na Mungu anamwambia utapata mtoto. Alafu Abrahamu anasema miaka 100 hii haiwezekani. Laiti Mungu, haya mambo Mungu tusiendelee kuyaongea sana. Nataka unitazame hapa. Yaani kana kwamba anaambia Mungu, nahisi kuna namna unatimiza mambo yako lakini sio kwa staili hii. Biology hapa inagoma. Nadhani hii habari ya Isaka kutokea kwa huyu mama tuachane nayo. Mungu, mimi nasema upitie tu kwa Ishmaeli, hakuna shida yote. Fungu la 19. Mungu akamjibu, la, ila mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita Isaka. Nitaliimarisha agano langu kwake na kwa wazao wake kuwa agano la milele. Fungu la 20. Na kuhusu Ishmaeli nimesikia ombi lako. Yaani jamaa alikuwa na raha sana. Mnaongea na Mungu mpaka mnajadiliana. Mnamshawishi mpaka Mungu anakuambia, kuhusu hii habari yako ya kwenda China kusoma nimekusikia. Haleluya. Mungu anakuambia China utaenda, ila utaenda Uingereza kwanza. Haleluya. Yaani mnajadiliana, anasema kuhusu Ishmaeli nimekusikia. Umenisikiaje? Anasema Mungu akamjibu, la, ila mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nitalimarisha agano langu kwake na wazao wake kuwa agano la milele. Na kuhusu Ishmaeli nimekusikia ombi lako, nitambariki, nitamjalia watoto wengi na kuwazidisha sana. Ishmaeli atakuwa baba wa watawala 12, nami nitamfanya kuwa baba wa taifa kubwa. Najua kuna discussion kubwa inaendelea kuhusu Israel na Palestina, watu wakisema kwamba wanapambana, ni watoto wa ndugu moja, huyu ni wa Ishmael na huyu ni upande ule wa Isaka, lakini hiyo argument haina mashiko yoyote. Kiuhalisia kabisa wa Palestina sio wa ukoo wa Ishmael, ila ni kwamba tumechanganya tu, tukiona Mwarabu yeyote tunamuingiza kwenye Ishmael. Ukiniambia je, watu wa Saudia na huku ambako karibu kidogo na Misri huku kidogo kulikuweko na makundi ambayo Waishmaeli walikuwa wanatokea huko, lakini kwa Wapalestina yani hakuna mjadala wowote katika hilo, wala sio Waishmailia, wale ni Wapalestina kabisa, ni Wafilisti. Ni kwamba tu hii misamiati ilikuwa inabadilika kadri karne zinavyoenda. Philistine, Philistine, Wafilisti, Palestine. Kwa hiyo jamaa wanadundana tangu miaka na miaka. Hata hivyo kuwachanganya kuwa taifa moja ni zoezi moja gumu sana. Wataendelea kudundana tu siku zote. Anyway, ile ni vita ya miungu na Mungu mwenyewe anajua ataimalizaje. Lakini Ishmaeli akapewa watawala 12. Fungu la 21. Lakini agano langu nitalithibitisha, litathibitika kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia mwakani wakati kama huu. Mungu anastiki pale pale.
Mungu hapitishi agano lake popote, ila anapitisha agano lake kwa mtu fulani. Na huyo mtu fulani ni wewe unanitazama leo. Kuna kitu ambacho Mungu anapitisha kwako. Na tangu jana nimekuambia kuna viashiria vya maisha fulani ambayo unaviona kwenye maisha yako. Mungu anakuimarisha, anahitaji uweze kusonga mbele. Na leo anakuambia tena kuna maisha fulani ambayo lazima uyazingatie. Anasema nitathibitisha agano langu. Sasa yeyote ambaye Mungu ameweka ndani yake agano ni tishio kwa ulimwengu wa giza. Wakikuona tu hivyo wanajua wewe ni tishio. Wewe ni tishio. Sasa wale ambao hawajui wanasema kwani mimi nimewakosea nini? Mbona naandamwa sana? Acha uandamwe, hawana shida na wewe, wana shida na kitu ambacho kiko ndani yako.